Kuna
Sasa
Nini?
taarifa moja ya chumvi.
mzee Matonge ananionyesha kuna taarifa hapa ananionyesha, anataka hii taarifa niipitie kabla hajatupa taarifa ya Kinondoni.
Hii taarifa imetusikitisha sana hii.
Ndio.
Fainali ya pili CAF sasa kutochezwa kwa Mkapa.
Nini sasa? Yaani kinachokuuliza nini?
Kilio cha nini?
Kwamba wewe, hebu tuachie kelele bwana wewe.
Yani kinachokuuliza haichezwi kwa Mkapa, inaenda kuchezwa nje ya nchi au inaenda kuchezwa wapi?
Kwamba kule mpira au mpira Zanzibar udundi ama yani nini sasa?
Au Dundi au wapi? CAF yatoa maelekezo kwa TFF na serikali yasisitiza uwanja upo vizuri, huku wachezaji wa Simba nao wakizungumza. Sasa CAF maelekezo ambayo imeyatoa ni kwamba Bwana Magori yeye ameenda anaonyesha
Huyo alisimama hapo katikati ya uwanja nani? Yani kasimama kataka kutoka
Anasemaje huyu?
kwamba bwana Mkapa mbona mambo wa Mkapa mbona pichi mbona iko vizuri.
Magoli.
Sasa sisi hatujui nani alipeleka taarifa CAF kuambia kwamba pichi ya Mkapa bado, na hii ngoma CAF wameandika barua toka juzi, hii ngoma ikapigiwe mechi ya marudiano tunazungumza, maana ya kwanza inachezwa kesho.
Mzee wangu Magoli.
Mechi ya marudiano CAF wanasema ikapigiwe Amaan Complex Zanzibar,
Mimi niko radhi na nilikuwa na furaha sana hiyo mechi ingechezwa hapa.
hapa kwa Mkapa
Kwa sababu hata mimi ningekuwa rahisi kwenda na nisingekuwa na malazi, ningeenda na kurudi nyumbani.
kwenda. Ndio.
Kwa hiyo kwa Zanzibar manake inaniongezea mimi gharama kwa ajili ya timu ambayo inaiwakilisha taifa langu.
Kwa maana sasa ndio kilio anachokiangusha Matonge.
Sasa
Mwaka ulimshangaa analia nini? Hicho ndio kilio chake.
mzee Magoli yeye kasimama tu hapo mzee wangu.
Hapa kasimama yeye.
Ila sasa CAF wanakuja na vitu, wanapigilia nyundo mpaka chini, wanatoa udongo, wana maabara na nini.
Watu udongo wanaangalia wana
Hawasimami hivi na kushika kiuno hapo aseme uwanja haufai.
au unafaa.
Wao wana wataalamu. Kwa hiyo hii hapa kupiga nani hivi na nini na nini, wao wana vigezo vyao. Mimi naishukuru serikali ilitoka na ikatoa maelezo kwamba tumeboresha zaidi uwanja una uwezo mara 10 ya ile ya mwanzo ya kutoa maji.
Kwamba
Na wameongea vizuri tu serikali.
ndio jana umesikia
Hawajasema mara 100, mara 10 ya ile.
mara 10 ya ile mwanzo.
Kwa hiyo sasa sababu za CAF ni zipi na sababu walizotoa serikali yetu sisi tumezisikia, kwa sababu CAF wameandika barua tu, hawajatoa sababu.
Sasa kwa TFF wao wamewaandikia TFF wakiwaambia bwana hii ngoma iende, kwa sababu taarifa zinasema hii hapa CAF hawajasema uwanja kutokuwa tayari ndio sababu ya mchezo huo kuhamishwa.
Au wametoa sababu? Sababu ni umeona sasa?
Wametoa sababu zao, lakini sisi uwanja upo tayari, umefanyiwa marekebisho.
Umeona?
Kwa sasa maji hayatuami tena. Hata nyinyi waandishi wa habari mnaruhusiwa kwenda kuangalia.
Umeona?
Nadhani sababu za mchezo huu kupelekwa sehemu nyingine TFF wanaweza kutoa maelezo, anasema Msigwa.
Sasa umeona? Kwa hiyo sababu sio huenda yaani kujaa maji huenda haimo kwenye sababu zao.
Ndio.
Alafu ukumbuke huenda hapa ndo kama pweza vile, kama kuvua pweza. Je, serikali itaingilia?
Mi nawaza hela
Umenifahamu?
Bana,
yangu tu niliyoiweka.
Sisi bwana tupishe.
huyu bwana ni miongoni mwa watu ambao walishanunua tiketi na hapo sasa hivi anawaza kama
Ndio.
Na kubeti pia.
kile chokuwa anasema, kwa sababu huyu ni mzee wa huyu sasa hapa kinachomliza ni kwamba yeye alijua ngoma kama unasema inapigwa hapa na tiketi anayo.
Ndio.
Sasa kumwambia kwamba aelekee visiwani Zanzibar, maana yake
Mtihani.
Hiyo kazi ya CAF.
umemuongezea mtihani wa hoteli.
Mtihani.
Unajua tunaweza tukawa tunalia hapa tunafanya nini? Hiyo ni kazi ya CAF kujua kama kule utalala hotelini au wapi.
Hiyo sio kazi yao, sio yao.
Ni kazi yao.
Wao kazi yao ni kusema tu bwana, kutoa maelekezo.
Sasa hutaki?
Kabla hujatuaga neno lako.
Kama utaki,
Acha.
si kama ile si kama ile mechi na Yanga Machi 8.
Wewe usiende Zanzibar.
Simba walionyesha uungwana mkubwa, wasema hatuchezi na hawakucheza.
Wakufanya.
Na hii pia waambieni CAF, pia marudiano bana, sisi basi
Hatuchezi. Au wewe Simba inaweza kacheza, wewe Zanzibar usiende.
usiende
Kabla hujatuaga neno lako, tupe salamu za
Si unaona kali?
za Kinondoni bana.
Kinondoni.
Bwana Kinondoni, kwa taarifa ambazo zimenifikia na ambazo nimeendelea kuzipata, pale kijana ambaye pia anaonyesha nia na kumsumbua sumbua kaka yetu, anaitwa Wilfred Nyamwija.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Nyamwija bwana Kinondoni anaonekana kidogo kama unajua kuna watu unaweza ukawafungia hivi afu akatoa mpaka kidole hivi. Nyamwija anatoa kidole pale kwa kaka yetu Tarimba. Kwa hiyo bwana Nyamwija Sisi wazee wa mnyama taarifa zako tumezisikia sana nyuma ya pazia.
Ndio.
Tunataka tuzisikie kwa kuziona.
Maana msizisikie tu nyuma ya pazia. Yaani wazee
Biti jingi unampiga piga brother. Kweli Nyamwija, Nyamwija.
kweli Nyamwija uko sawa sawa, uko vizuri kumkabili Abasi.
Hawana wanakuja kusumbua, hawana
Manake Abasi
mtu chuma cha pua
Giant yule.
giant ni kama mbuyu.
kitambo pale. Nyamwija kweli au unatishia?
Au unatishia?
Waswahili wanasema unapopitia mazingira magumu tulia, pupa itakumaliza.
Sasa ndio.
Kurasa za magazeti.